Kisheria. Lakini juhudi ya serikali peke yake, wanangu vijana wa Tanzania, juhudi ya serikali peke yetu haitoshi. Mlinzi mkubwa wa wewe mwenyewe, mlinzi mkubwa wa nafsi yako ni wewe mwenyewe. Mlinzi mkubwa wa maendeleo yako, wa kesho yako bora ni wewe mwenyewe. Serikali tunaweza kutayarisha kila kitu, lakini vijana wote wakiwa kina Ino na wenziwe, hatutapata watu wa kutumia tunayoyatayarisha. Niwaombe sana vijana, jilindeni. Si yote yaliyoko duniani ya kuigwa. Igeni mazuri, mabaya yaacheni. Jilindeni, na serikali inawatayarishia mazingira ya kuwalinda. Pamoja na wito nilioutoa wa wazazi wenzangu kusaidia kulinda vijana wetu, lakini kubwa, jilindeni wenyewe. Wito wangu ni kwa vikundi vya sanaa, wakina Diamond, wakina Mpoto, wakina Dogo Janja, kina Harmonize na wengine wote, kina Toti, mpaka bendi zetu zilizoko Tanzania. Tuungeni nguvu katika kutoa elimu kwa vijana wetu. Vijana hawa nilikuwa namsikiliza Diamond anawaimbisha, wanajua wimbo wote wote. Kana namwambia Jenista na waziri mkuu, waulizeni wale watoto mambo ya kitaifa, hawajui, hawatajibu. Lakini Diamond anaanza ehe, ilikuwa, wanamalizia la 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 la. Sasa hayo ndiyo yanayowavuta. Kwa hiyo tutumie vikundi vya sanaa kuvuta vijana wetu hawa. Tusiwaimbie tu yale tunayoimba sasa hivi, tuwaimbie na haya mengine ya kuwafunza kwenye maadili mema, ili tutengeneze taifa letu la leo na la kesho. Nilisema nimefurahishwa na kauli mbiu inayosema zingatia utu. Sasa kule kwenye kuboresha kinga na nini, inatuelekeza huko huko kwenye kuwajengea watoto wetu mazingira ya kesho. Lakini kubwa ni kuzingatia utu wa vijana hawa. Lakini mzingatiaji mkubwa wa utu wako ni wewe mwenyewe kwanza.
Pata Bongo Movie kwa bei rahisi kabisa, bukubuku tu. Leo tumefungua mzigo bukubuku tu Bongo Movie kabisa.
Oya, oya. Oya, we vipi?
Bro, vipi tukuuzie bukubuku tu?
Unajifanya unijui ama?
Ah, kumbe ni wewe mshikaji. Vipi bro?
Safi.
Ah, bwana tupo tunaganga ganga njaa tu.
Yaani unaganga njaa katika mali yangu alafu unajichekesha unaniambia unaganga njaa. Eh? Hivi unafahamu sheria namba 7 ya mwaka 1999 ni kosa kisheria kuzalisha kazi ya msanii bila kuwa na ruksa ya msanii mwenyewe? Unajua ni kosa kuitumia kazi ya msanii kuingiza kipato bila mkataba wake? Je, unajua ni kosa hata kuchukua kazi hii kuisambaza katika mitandao? Unajua hiyo?
Ndugu yangu, sasa hata kama ni kosa, tunatakiwa tufanye nini ili tusiendelee kutenda kosa la namna hii? Maana biashara ndio hivi tumeshafungua.
Yaani jamani, unachotakiwa kufanya ni kununua kazi za wasanii, na mie nikiwemo katika yale maduka tuliyoidhinisha ambao wana mikataba ya wasanii.
Basi kama ndio hivyo, serikali kupitia COSOTA inabidi wawaelimishe wasanii na wananchi kwa ujumla, kwa sababu wasanii kama ndio hivyo mnaibiwa sana basi.
Ewe mwananchi, nunua kazi ya msanii yenye nembo ya TRA ili uweze kutuinua kiuchumi na pia tuweze kufanya kazi nzuri wasanii wenu.
Tangazo hili linaletwa kwenu na Ofisi ya Haki Miliki Tanzania, COSOTA, kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya.